Watu wanapata haki yao. Demokrasia mpaka idumu katika taifa letu. Ile utawala ya kimabavu ya kidhuluma tulikuwa tumesema tulizika na nyayo, hatutaki irudi tena katika taifa letu, mpaka tuwe na demokrasia, mpaka wananchi wapewe nafasi ya kuongea, haki ya kuongea mpaka iwe pale, na vilevile ugavi ya rasilimali katika taifa letu mpaka ifanywe kwa njia sawasawa, hakuna ubaguzi, maana kila Mkenya anatoa ushuru. Kwa hivyo ile rasilimali yetu ya Kenya tunagawanya kulingana na matakwa ya Wakenya wote kila mahali. Hiyo ni muhimu sana. Chama cha ODM inasimamia haki na ukweli. Chama cha ODM ni chama cha kidemokrasia, demokrasia ya kijamii. Hiyo ndio sera zetu kama wana ODM. Sasa mmeona tulifanya hii mabadiliko hapa juu, maana yake mnaona baba anataka kugombania kiti huko mbele, lakini siendi bila kurudi. Mimi niko hapa tu, sio? Unaelewa vizuri? Sasa juzi nilikuwa Addis Ababa, nimekaa pale Addis Ababa, nimeongea na ulimwengu yote kutoka Addis Ababa, kikao kikuu ya nchi ya Afrika yote. Nikawaambia mwongozo wangu kwa taifa la bara la Afrika. Nikanguruma pale, nikamwambia kama sisi kama watu wa Afrika mpaka tuheshimike katika ulimwengu mzima. Kumekuwa na ubaguzi ya rangi, kumekuwa ubaguzi ya kijinsia katika ulimwengu hii. Lakini tunasema Afrika sasa imeamuka. Waafrika mpaka waamuke, wasiwe na huruma yoyote, vilevile wasiwe na haya ya kudai yale ambayo ni yao. Bara ya Afrika ndiyo bara ambayo iko na rasilimali mingi zaidi katika ulimwengu. Madini ukichukua ambayo inatumika kujenga bidhaa katika ulimwengu, yale ambayo inatumia kujenga mashini, yale ambayo inatumia kutengeneza mtambo ya stima, yale ambayo inatumika hapa kujenga magari ambayo inatumia hapa na pale, yote inatoka bara ya Afrika. Lakini wakichukua hapa kwa bei rahisi, wanaenda kutengeneza nao hizo bidhaa, wanarudi kuuzia sisi kwa bei ya juu zaidi. Tumesema tunataka sisi hapa Afrika tutumie hii rasilimali wetu hapa hapa, tujenge hizo bidhaa hapa kwetu katika Afrika. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mimi nikasema mimi niko tayari kutumia Afrika. Kuna wengine ambao wananipinga ndiyo, lakini nimesema tukutane kwa kiwanja. Si sawa sawa? Sawa sawa? Mimi nimewaambia yao kwamba mimi yale ambayo mimi nataka kuona kwamba Afrika wamepata nafasi ya kufanya biashara kila mahali. Kenya unatengeneza bidhaa Kenya, unauza kule Nigeria, unauza kule Algeria, kule Egypt, kule South Africa na kadhalika. Na wewe hapa kama Mkenya unaweza kwenda kufanya kazi kule Morocco, unaweza kufanya kazi huko kule Burundi na kadhalika. Tunaelewana vizuri? Tuko na vijana wetu hapa, vijana tuko nao wengi zaidi, na vijana wana ujuzi kabisa, vijana ambao wamesoma lakini kazi hakuna. Si kazi hakuna. Tutafuata mbinu ya kupatia vijana wote kazi. Vijana wote wataweza kufanya kazi hapa Kenya. Sawa sawa, tuko na vijana ambaye wamejua mambo ya AI kabisa, sivyo? Na tukitambaa hii mtambo ya AI kila mahali, vijana wanaweza kufanya kazi huko hapa, unafanya kazi kwa kampuni kule India, unafanya kazi kwa chama nyingine kule Ujerumani, kule Afrika Kusini, kule Brazil na kadhalika. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Haya yote yawezekana. Lakini sasa wacha nirudi hapa niongee juu ya mambo ya chama. Awacha ni chama. Chama mara mara ODM en okumba mamarwa. ODM okumba mamarwa. En quote.
Ma wadhigo kucha mamako go piny. Chon ni imako piny.